It's 1 week now since the first case of coronavirus was declared positive in Kenya, and people have been asked to stay vigil and remain at home. We as KNN, we have been trying to self-isolate ourselves, but the situation seems to be getting worse and worse, and we cannot continue to be like this. We have to get out there and see how Kibera people are coping up with the situation. Kenya has now recorded 7 coronavirus cases so far, and as a precaution, before every interview, we had to sanitize our hands. Tumekuwa advised, ngoja.
Kitu ya kwanza hatuwezi kusalamiana. Kitu ya pili tunasafisha mkono baada ya 1 hour ama 2 hours, kwa sababu sana sana hatunangi sanitizer hapa. Kwanza asubuhi siku ya leo nimepitia chemist moja hapa, nikauliza sanitizer, akaniambia hakuna.
Wametuambia tuwe tunaosha mkono na sabuni na tuwe ukue safi saa yote, na mambo ya kusalamiana, msalamiana na watu kwa mkono, kitu kama hiyo.
Tangu nisikie mambo ya coronavirus, nimekuwa nikijikinga kila nikiingia kwa nyumba ama pale popote nitaingia na sanitize, na nahakikisha na kunywa maji ya chumvi kila asubuhi na jioni. Natia chumvi, naeka ndimu na ginger.
Sisi vile tuko hapa kwa kijiji, kweli tunahofia maisha yetu juu ni hapa kwetu ni kuchafu. Kwanza, jambo la kwanza, Kibera ni chafu. Jambo la pili, tungeomba serikali tuonyeshe dalili, mtu akiwa anagonjeka corona, dalili yake ni gani? Juu nasikia wanasema ati sijui mara uchovu, mara unahara, mara unatapika. Juu hata ukiwa na malaria ama magonjwa zingine ziko na dalili the same na hiyo yenye wanasema ya corona.
Actually, when I heard about this coronavirus, I didn't take it too seriously because there was some assumption that people were saying about it. Especially, you could hear some of the news, people saying that the virus can't actually affect Africans.
At Makina Mosque, we found Shofco testing and sensitizing the Kibera residents on how to wash and sanitize their hands.
Sanitization and hand washing, it's one of the ways that we have come to learn it will reduce the spread of that virus. So when we hand sanitize and we hand wash, when you hand sanitize, you don't have to wash your hands. Just sanitization is good enough to reduce that germ manifestation on our hands. So what we are doing, we are trying to show our community how we are going to wash our hands to maintain hygiene in our communities so that we can reduce the virus load in our community.
We also had to be tested temperatures and sanitized. Between sanitizer and hand washing, which one is more? What does sanitizer do and what does hand washing do?
Okay, both they work in the same way, since when you look in this hand sanitizer, it usually has alcohol, which is very effective to reduce that pathogens in our hands, which can cause various diseases. It's not only that coronavirus, but you find things like diarrhea, cholera. It's all about hygiene. So when we wash our hands, we are curbing a lot of things. But this hand sanitizer also has, like I've said, it has that alcohol percentage, which Which is also effective to make our hands clean.
When I talk about the sanitizers, I think by this time round, our local shops should be at least supplying it and also minimize the cost so that at least someone can afford it. But you see, at the level that we are in, most of the people now, we just have to use the soap that actually we can access to.
Nilienda kwa supermarket kutafuta sanitizer, lakini hiyo sanitizer haiko, na kile kilichokuwa kinanifanya nifanye bidii kwenda kuitafuta kwa sababu natumia currency, pesa kila saa kila saa hapa ziko. Nilikuwa nafikiria kwamba hata pesa zinaweza kuwa ziko na hiyo uchafu, kama inaweza baki kwa meza, that means hata kwa pesa inaweza kuwa. So ilinibidi niende huko, lakini sikupata. Juu sikupata, sasa ilibidi nikuje na Dettol. Dettol, nikanunua Dettol, nikakoroga maji kidogo ndani, hii inapulizia huku kwangu kidogo ndio kusikue nini, kama kumekuja na ingine najipaka. So hiyo ndio jinsi tu naweza jiprotect nao. However, sijui kama inani protect ama ni bure tu, kwa sababu hii si sanitizer.
Moving all around Kibera, talking to different people, COVID-19 seems to be a big threat and people are not so sure how to go about it.
Umejua mpaka uogope cause haujui ni nini na uko tu hapa hujui ni nini inaendelea. Unasikia tu watu wanasema corona corona na hujui inaweza hata kukufikia mahali huko.
Niko in fear cause ya place yenye natoka we are too congested, so kuna high chances za ku get corona kulingana na symptoms zenye nimesikia na venye watu wanaipata, venye inakuwa spread, naogopa sana.
Naogopa juu unasikia huwezi salamia mtu, mwezi kaa karibu na mtu, mnakaa mbali mbali. Sasa inatuogopesha juu tuwa tumezoea kukaa karibu karibu.
Hatupatii watu helmet kutumia kwa sababu inaweza ambukizana.
There was a time I had a flu, so I rushed to hospital to make sure that I'm safe because from what I know, they say that there's no actually the proper medication for it. So basically they are treating the symptoms.
Nimeenda hapa Makina Mosque hapo nimepimwa na nimepatikana sina corona.
Since one of the signs and symptoms ya nini coronavirus, it's fever when it's too high, coughing and chest congestion. So when we find the patient has high temperature, we let him sit here, then we call a clinician to come and verify other symptoms. If the patient has those query symptoms, then we have a number which we call the Mbagathi or Kenyatta. We refer, the ambulance is going to come or our ambulance take that patient to those facilities.
We are headed to Kibera South Lake just to see if there are any possible cases that they have recorded so far. At Kibera South Health Center, we had to wash our hands again. We are just coming from Kibera South Health Center. This is one of the biggest government hospitals around here in Kibera, and they have just confirmed to us that they have not had any coronavirus cases so far. They have only encouraged people to keep washing their hands, wash, wash, and wash, and also sanitize. Sanitizer. This is my sanitizer that I've always been using as I talk to the people, but it cost 500 Kenya shillings. Just how many Kibera people can be able to afford this?
Hii ni kiboko ya Mungu. Jambo ya kwanza ni kiboko ya Mungu kwa ajili watu hawatendi mapenzi ya Mungu.
Pengine mtu ataweza kuwa na hiyo ugonjwa na kutua hapa kwa kijiji. Hakuna kitu hata hawana kitu wametuonyesha. Hii kitu ukifanya hivi na hivi utajikinga.
Msikae kwa vikundi ya watu wengi, mnakaa mahali open.
Ukinawa una make sure unanawa mpaka huku, unaweka huku vidole hivi katikati hivi. Hiyo tu ndio dawa, na maji yenye mtu ametumia usitumie.
Wawache mambo ya kudanganywa, ile attitude kwamba serikali inatafuta pesa. Serikali haitafuti pesa, kwamba mtu mweusi hawezi kushika corona. Wawache hiyo mambo kabisa, kwa sababu mimi nimesikia na masikio yangu. Ili wakiwacha tufanye nini wote? Tukubali mafundisho kama haya. Mtu akisikia ako na fever, mtu kama ako na cough, ako na headache, mtu akisikia ako na sore throat, asikia ako na shortness of breath na muscles ikiwa zinauma, ako na muscle pains, hizo ni symptoms. Tunataka kwamba mtu kama huyo ajitokeze mara moja, asitembee, akae mahali pale ako, ili sisi tufikiwe ama volunteers na experts tuchukue ile mtu mahali yako na wale wako na ujuzi kwa ambulance, aende apimwe, akipatikana ni hiyo corona atasaidiwa. Ujumbe huu utatufikia kwa namba zile serikali imetoa. Namba ya kwanza kwa wale ambao mumeshika na wale ambao mtarusha ya matangazo, mtaambia wenzetu, kwa sababu sasa lazima tufanye vita vikubwa zaidi. Namba ya kwanza ni 0800 721 316. Hiyo ni namba utapiga na wale watu wa serikali ambao wanahusika watakujia ule mgonjwa. Namba nyingine ni 0729 471 441. Nyingine 0729 471 414. Ya mwisho na nitatoa yangu pia ni 0733 35 35 35.
How can a Kibera person wash hands with running tap water when they don't even have the taps at home, Chief?
We have advised every institution to have at least points of washing hands. The people can take advantage of that. People can take advantage of what Shofco has put on the roads all over and in other institutions. I've gone all over today, all over the location, and I can tell you that there is running water almost at every institution.
Owino Joshua, KNN, Kibera.